Tunazungumza mchezo wa kesho, wananchi wao wanapiga hesabu na wanaona kabisa wana nafasi ya kufuzu. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Sako Simba, ni kocha wa Simba hii ambayo imekuja hapa kwa ajili ya kucheza dabi ya Simba na Yanga. Mimi ndo head kocha wao. Sasa mimi nitaongelea kuhusu Jangwani kesho jinsi gani anaenda kuzalilika. Kwa sababu anamuombea mwenzao kule afungwe na kule Misri afungwe. Aliyakuwa na wenyewe wanatakiwa huku afungwe. Ina maana wao wakifungwa na kule wakifungwa, yani Yanga hana pa kujitetea kwa sasa hivi. Haiwezekani Simba timu kubwa kama Simba nafasi ya 5 barani Afrika. Nafasi ya 5 barani Afrika imetolewa, alafu Yanga ambao hajulikaniki kabisa yeye aende robo finali. Huo utakuwa ni kukosea mpira. Yani mpira mnavunjia adabu. Na mimi nawaambieni ukweli ndugu zangu wanahabari, hawa Yanga warudi kama walivyorudi Simba. Simba namba 5 barani Afrika inarudi nyumbani, haijaenda robo finali. Leo hii ye Yanga ye nani? Umeona bwana, ni kitu ambacho hakiwezekaniki.
Kwa hiyo hiyo ni ubaya ubwela, kwa maana kwamba mnawafanyia ubaya au hamtaki tu aende robo finali.
Yaani sisi tayari mitego tumeshaitega yote, hawana njia ya kufuzu kwenda finali. Watu wote ambao sisi tunaowajua sisi wataalamu wetu wote nimeshajua sasa kwamba nishawapigia simu kwamba bwana, hakikisheni Yanga asiende mahali. Pesa ipo na pesa ninayo. Mimi nitalipa pesa mnaotaka nyinyi. Wamesema hamna shida, Yanga aendi mahali.
Wao wanasema waliwakimbia pale Benjamin Mkapa, ndio pana nuksi, wameelekea Zanzibar kule na uchawi au uvuki maji.
Nawaambia sasa, hata kama uchawi uvuki maji, kule kule kuna watu wetu ambao sisi tunawajua. Kwa hiyo mimi nawaambieni ukweli kama Sako Simba, hawa Yanga hawaendi mahali, tunahakikisha usiku na mchana. Tunahakikisha Yanga wasiende mahali, kwa sababu wakienda mahali Yanga wakienda robo finali mambo atakuwa ni mengi. Asante sana, watatusumbua mtaani.
Watawasumbua sana. Wale nani?
Bwana, kama kawaida naitwa Mustafa Likuti, mzee wa kujichora, mzee wa Simba Sports.
Nguvu, naona nguvu moja hapo.
Hii ndio kawaida yangu, sema sijajichafua tu ndani ya mwili.
Okay. Okay.
Bwana, kuhusiana na mchezo wa kesho wa watani zetu Yanga African Modern Taarab, napenda kuwaita hivyo kwa sababu wana maneno mengi kuliko vitendo. Ukiona mume kafeli, ujue mwanamke naye atafuatia, tusimenielewa.
Mume nani? Mwanamke nani?
Simba Sports kutokana na kufeli mashindano ya kimataifa, lazima wao wafeli, simenielewa.
Okay.
Sisi ndo wababe wa kimataifa. Sisi misingi yetu tumeshindwa kuanza vizuri mpaka tukafeli, simenielewa. Wao wafuzu ni nani? Yaani sisi kama tumefeli, wao nani sasa? Yaani maana yetu sasa hivi dua ya taifa ni kuiombea klabu ya Yanga kesho isifuzu kwenda hatua ya robo finali. Haiwezi kufuzu kwa sababu moja. Tunavyoongea hapa wachezaji muhimu wa National Ahli akiwepo Aliou Dieng, Ayman Ashu, Mohamed Trezeguet na Zizu kesho hawatahusika kwenye mchezo. Kwa hiyo inaonekana wazi kabisa kwamba kufuzu kwa Yanga ni yani sijui tuseme sawa sawa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Haiwezekani.
Ni ngumu.
Yaani haiwezekani. Yaani kama ulikosea kwenye misingi kama tulivyokosea sisi, wewe utafuzu kwa njia gani? Wewe unafuzu utegemee fulani afungwe? Mipango hiyo haipo. Na tunamwambia tu nini Arafati, yule makamu wa rais wa klabu ya Yanga African Modern Taarab, kama yeye aliweza kucheza mechi yetu ya fainali na RS Berkane msimu ulioisha pale Zanzibar, na sisi tunahakikisha mechi yao tunaicheza kesho. Hawafuzu kwa namna yoyote ile, hata iwe jua iwe mvua, kwa namna yoyote ile tunabaki wote.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela ndio tutaenda kuwaonyeshea kesho. Tunasikitika sana kwamba sisi yani tusikitike kwa kitu kimoja tu kwamba Tanzania wote kwa ujumla, kiwepo Simba, Yanga na Azam, wote tumefeli na Singida tumefeli kwenda kwenye hatua inayofuatia kwa sababu Simba ndo ameanzisha hii nafasi ya kufeli watu wote. Kwa hiyo asante sana mzee wa kujichora.
Unaitwa nani gani?
Mimi naitwa Wakili Msomi. Kwa hivyo nitaenda usomi usomi.
Okay.
Eh? Yaani kuna vitu mnatakiwa muwaulize mashabiki wa Yanga ambao wanatema mate sana kwenye maiki zenu.
Okay.
Mechi 5 una goli 2. Kwenye mechi moja unataka goli 3. Inawezekana? Yaani Yanga wamecheza mechi 5.
Wana goli 2.
Wamefunga goli 2 kwa mpinzani kwenye mechi 5. Sasa unaenda kwenye mechi moja ya mwisho ambayo wewe iamue hatima yako. Achana na Farabati, achana na nani, yani jiangalie wewe mwenyewe Yanga. Unao uwezo huku ubane usifungwe, alafu ukafunge goli 3.
Kwamba Yanga hawawezi kufanya hivyo.
Nani kasema?
Yanga wabovu au?
Kajiruhusu kidogo tu kaenda pale kwa Farabati, kajiruhusu kabana. Kasema dakika hizi nifunguke nikachukue pointi 3. Kilichomkuta?
Kapasuka 1-0.
Sasa wewe unategemea Yanga ana maajabu gani ya kwenda kufanya kesho iweze kumpeleka hatua ya robo finali? Inawezekana vipi?
Kwa unampa asilimia ngapi Yanga kwenda robo finali?
Zero.
Haina haja ya kupepesa sana. Umeelewa? Adui muombe njaa, lakini kabla mimi sijamuombea, hata mimi nikisema nilale usingizi wa pono, mahesabu Yanga yanamkataa.
Okay.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo tusipoteze muda sana. Yaani kwa mwaka huu timu za Tanzania tumefeli.
Tujipange msimu ujao.
Basi.
Ndugu yangu wanasemaje? Mwaka huu tushafeli kweli?
Msimu huu sio msimu mzuri kwa wawakilishi wa Tanzania kwa maana kwamba Simba na Yanga wote na hata kule kwenye association tumepoteza alama. Unajua misimu iliyopita tulikuwa tumefanya vizuri kwenye association, tulikuwa tumeongeza alama. Ina maana umeona hatua hii Simba ambayo ameishia kwenye robo finali kwenye hatua ya makundi, Yanga pia atakapoishia kwenye hatua ya makundi, moja kwa moja unaona kwamba kwenye association kwa hatujaongeza alama. Kwa hiyo kwenye ule uwakilishi mwakani tunaweza tukapunguza kidogo uwakilishi. Itakuwa ni msimu wa mwisho mwakani kwenda kupata wawakilishi.
Yanga hawezi kwenda hatua ya robo finali au ni ngumu?
Ni ngumu kwa sababu huwezi kutegemea matokeo ya mpinzani mwingine wewe ndio aende kuvusha.
Si inaweza kutokea, lakini mpinzani mwingine akapoteza.
Mtihani mkubwa aliokuwa nao Yanga ni ashinde goli zaidi ya mbili.
Okay.
Ile JS Kabylie ile nayo ni timu ambayo inataka kuharibia watu. Umeiona Simba sasa hivi ilivyokuwa. Ni timu ambayo haiendi. Kwanza tumemaliza kwenye kundi, tunaweza kumaliza kwenye kundi katika hatua ya mwisho. Lakini tumewaharibia. Umeona tumewachonganisha wale nani sasa hivi Petro Athletic sasa hivi mtu ambaye alikuwa pengine anaenda na nani hajulikani nani anaenda sasa hivi.
Petro Atletico.
Na Petro Athletic na yule nani Esperance de Tunis wote wana alama 6-6.
Esperance de Tunis.
Kwa moja kwa moja umeona yale matokeo ambayo tulipata sisi draw yameenda kumharibia. Kwa hiyo Yanga tunaweza tukasema kenge kaingia mkenge. Yanga hawezi kwenda katika hatua ya robo finali. Wawekeze tu nguvu kwenye ligi kuu. Lakini ukiangalia Yanga hawa, ukimsikiliza engineer anakuambia kwenye malengo ameshafikia. Ukimsikiliza msemaji wao anakuambia tunaenda kufuzu. Kwa hiyo unaona kabisa ni watu ambao wanavutana. Engineer anasema hatua ya makundi ndio ilikuwa hatua yao, lakini Yanga hawawezi kwenda katika hatua ya robo finali. Haya magoli mawili yenyewe ambayo tunataka Yanga ashinde. Kuna msimu hapa Yanga alicheza sijui na timu gani, alikuwa anahitaji goli?
MC Alger.
Alikuwa anahitaji goli moja tu. Wale wakiamua labda pengine wacheze nje ya uwanja, lakini kama watacheza nje ya uwanja pia wakaenda wakashinda hizo goli zao nne, kitakachoharibia kingine matokeo ya mpinzani. Huwezi kunufaika wewe. Ingekuwa Yanga ndio anaenda kuamua hatima ile, ndio mechi ya hatima yake, pengine tungeweza kumpa win-win, lakini kwa ile pale of course anaweza akashinda goli moja au anaweza akashinda hata hayo manne, lakini matokeo ya kule anambeba sana Farabat kwa sababu anahitaji hata draw. Na ukimwangalia National yeye ameshafuzu. Umenielewa? National ameshafuzu. Kwa hiyo hataweka ngumu kumeza sana. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba waweke tu nguvu kubwa huku, lakini kule katika hatua ya kwenda kufuzu nadhani tungeachana na haya maneno, tufocus sasa kwenye ligi. Nguvu kubwa kama Simba tumekubali msimu huu kwamba tumeanza vibaya, tumemaliza na naweza nikasema ni aibu kwenye kundi nafasi ya mwisho. Haijawahi kutokea kwa Simba hii.
Imekuwa gao tamu wa kundi.
Tumekuwa sio wanyimi. Yaani sasa hivi mtu akituomba tu tunampa. Tumeenda kumaliza kwenye hatua na Yanga. Kitu kingine ambacho sisi hata wana Simba hatupendi aende. Yanga kama ataenda kufuzu ataongeza alama kwenye club ranking pale, atatusumbua sana Yanga.
Ataweza kuwasogelea Yanga huyo.
Atatusogelea, pengine anaweza akakaa hata juu yetu kwa sababu sisi tuna hasara ya kumaliza wa mwisho kwenye kundi. Kwa hiyo unaona nguvu kubwa tuwekeze tu kwa timu za Tanzania sasa hivi. Pengine tumuombee tu Azam kidogo ambaye ana advantage kubwa kama ile mechi akienda kupata draw au akienda kushinda. Lakini kwa wawakilishi wa Simba msimu huu, na Simba na Yanga msimu huu wawakilishi wa Tanzania naweza nikasema ni mwaka wa shetani kwa upande wetu.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.